Pia tunazo changamoto mbalimbali, ziwe za kibiashara, ziwe za kielimu, lakini tunazo. Ma huwa asbabu nasr, ni zipi sababu za kupata ushindi? Ama khutba yetu ya leo itazungumza situ nukat, itazungumza nukta sita ambazo ndani ya nukta hizi insha Allah atakayeshikamana nazo ni wazi kabisa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atampa mafanikio ya haraka ndani ya dunia yake na kaburi lake na mpaka akhira kesho insha Allahu Taala. Kwa hiyo tuambiane mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuahidi kutufungulia mambo, si kwenda mbio, japokuwa nayo ni sababu, lakini ametuahidi sisi kushikamana na amali. Man amila amalan salihan, atakayetenda kazi nzuri, vitendo vizuri, amali njema, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, huyo tutampa maisha mazuri. Hayatan tayyiba, maisha mazuri hayana tafsiri ndefu. Maisha mazuri yanajulikana, upate siha njema, upate kipando, upate nyumba, upate maisha, upate pesa, upate watoto wengi unaowapenda na wakakutii. Hizi zote hizi, hayo ndio maisha. Na Mtume alitaja mambo matatu, thalathatu bi thalatha, matatu akiwa nayo Muislamu muumini atapata raha, atapata kuenjoy. Na matatu akiwa nayo atapata tabu, atapata dhiki. Akasema min saadati lmumin wa min shiqawati lmumin. Min saadati lmumin, katika furaha, asaadatu alabadiyya fi kirta darain fi dunya wal akhirah, furaha ya kudumu duniani mpaka kesho akhira. Mwanzo duniani, ili mtu apate furaha, Mtume anasema mar'atan saliha wa markaban saliha wa baitan saliha, mtu apate mke mzuri, mke anayemjali, mke anayemheshimu. Akikohoa tu anaulizwa, baba nikupe nini, unataka nini? Apate mke anayemuelewa, apate mke mzuri. Mtu akipata mke mzuri, Mtume asema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii imejaa starehe, ni pahala vile vile pa kustareheka dunia. Wa khairu matai dunia, lakini bora ya starehe zake mar'atan saliha. Ukimpata mke mzuri, hili kila mmoja aliweke mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wazuri, na Mtume alitusimulia ubora wa mke wake. Siku anakufa Sayyida Khadijatul Kubra, aliulizwa, ala tatazawaj ya Habiballah, huoi tena? Umesikitika kiasi hiki? Swali alilouliza, man mithlu Khadijatan, nani atakayekuwa kama Khadija? Akavaa viatu alivyoviacha Khadija vikamfiti saizi yake. Kanat rabbatal bait wa ummal iyal, alikuwa mlezi wa nyumba yangu, nyumba ilipata mke, na alikuwa mama wa watoto wangu Khadija. Ma abdalani Allahu khairan minha, kama nilivyosema starehe ya dunia upate mke mzuri, anasema Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mke mzuri na bora kama Khadijatul Kubra. Amanat bi yawma kafara binnas au yawma kafara bi annas, aliniamini siku watu wote mimi walinikufuru. Wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija, huyu mimi Aliniamini. Wa atatni ma laha yawma haramani nnas, alinipa pochi lake, alinipa senti zake, alinipa uchumi wake. Siku watu wote eti mimi wameninyima mali. Wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta wewe maskini tukakutajirisha kwa kumuoa Khadija. Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Wa atatani Allahu waladan minha, na Mwenyezi Mungu akanipa watoto kupitia bibi huyu. Hebu sema hapo ulipo, na mimi katika neema ninazo, naye mke mzuri, naye mke bora. Mbona leo umekuja kwenye Ijumaa bila ya raha? Mbona kila siku unatia nia za kutoa talaka? Mbona unakonda kila siku, una stress? Mbona unadondosha machozi kumlilia mwanamke? Mbona hakuheshimu? Huna starehe brother ya dunia. Katika dua za kuomba, muombe Mwenyezi Mungu akupe mke mwema, akupe zaujatan mar'ia. Research ya Kiislamu inasema ukimpata mke mwema, hata maisha yenyewe yanafunguka, dunia yenyewe inaachia, inajiachia dunia, kwa sababu mwanamke ni kiumbe muhimu sana. Sehemu ya kumtafuta mke mwema, sehemu ya kumtafuta mke, wallahi anshudukum billah, ndo sehemu ya kujitengenezea maisha yako, au ndo sehemu ya kujiharibia maisha yako. Wako baadhi ya wanaume walikuwa wazuri before, kabla hawajaoa, wakiwa khamsu salawati, wakiwa na kipato murua, lakini baada ya kuingia na kibaka huyo, na jambazi huyo, na mchafu huyo, na mbaya huyo, na sisemi mimi ni mbaya, kibarul ulama wameweka sifa karibia 15 za wanawake wabaya: al-annana, al-hannana, al-tharthara, al-nashiza, al-ahira, al-baraqa. Zote hizi wamesema wanawake wabaya. Kwa hiyo ukisema wanawake wabaya kwa nasi za Qur'ani wapo, wallati takhafu nushuzahun, amesimuliwa ndani ya Qur'an nashiza. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kuna almannana amesimuliwa ndani yake. Ala rasihim, mke mbaya. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume walikuwa wazuri mambo yao, maisha yao kabla hawajaoa, lakini baada ya kuoa wameharibikiwa, wamekuwa maskini. Baada ya kuoa wamekuwa na madeni, lakini wamekuwa matajiri wa maradhi. Baada ya kuoa amepata diabetes, ana sugar, amradhu sukar, ana sukari ikipanda ikishuka, na anatembea na kipimo kwa sababu ana mraata su, imraa asu, ana mwanamke mbaya sana. Lakini pia hivi sasa hawasali tena baada ya kuoa. Si kila unayemwona mbele yako ni mtu sahihi kwako. Fakun hadqa, lazima uwe na jicho kali pale unapomtafuta. Kwa hiyo Mtume anasema furaha ya mwanzo ni mtu kumpata mke mzuri, na jambo la pili ni mtu kupata kipando kizuri. Haya ndio maisha ya dunia. Na jambo la tatu ni mtu kuwa na nyumba yake, asiwe mpangaji. Mwaka wa 20 unapanga, sote tunajua changamoto za kodi, na hata hujapanga japo chumba na sebule, una chumba kimoja, la haula, dining hapo hapo, master hapo hapo, bedding room hapo hapo, mambo yote hapo hapo. Na hata ukipata wageni wawili watatu, unamwambia mke wako toka kwanza nizungumze na wageni, huwezi ukapata furaha. Uwe na nyumba yako, hata iwe nje ya mji, ni ya kwako. Na vyote hivi alikuwa navyo Mtume Muhammad. Kwa hiyo katika mutanaimin waliokuwa na furaha ya dunia, miongoni mwao ni Mtume Muhammad. Wa min shiqawati almu'min, na katika msiba na huzuni ya muumini na matatizo ya muumini ni yule mtu ambaye mambo matatu yatakuwa naye: ra'ata su, markaban su, wa baitun su, Mtu mwenye mke mbaya, maanake zile sifa nilizokutajieni, mke wako asiwe na sifa mbili au tatu, akiwa na moja tu nyumba yako ina matatizo makubwa. Laalla mkeo anazo sifa karibia zote, utapata furaha wewe? Kila siku kuudhiwa, umaskini na maudhi haviendi hata siku moja. Hucheki kama wenzio, kila siku wewe ni mutawasir al-ahzan, na atakumaliza. Nabii Allah Ayub kaumwa 18 sana. Mwenyezi Mungu asema wadhkuru abdana Ayub inna wajadnahu sabira. Mmemtaja nyinyi mja wetu Ayub, sisi tumemkuta ni msubirifu. Ni'mal abdu, ni mbora. Innahu awwab, ni mnyenyekevu kwetu. Jabaru min jibari sabr, katika ngome za subira. Yeye amepatwa kuugua maradhi, lakini pamoja na kuumwa kuna jambo alikuwa akiliomba Mungu asimpe, ili nalo na subira yake kasifiwa, lakini alimwomba Mungu asimpe imraata su, mar'atan su. Aliomba mambo matatu Mwenyezi Mungu. La mwanzo, usinipe mwanamke atakayenitoa mvi kabla ya umri wangu. Yale maradhi yameendelea wala hakutingishika. Alisema tu anta arhamur rahimin, wewe unajua na mimi hata sikuombi uniponye, unajua cha kufanya, wewe una huruma, lakini nakuomba na maradhi yangu usinipe mwanamke mbaya, nitateseka vibaya mno. Jambo la pili, usinipe watoto wao ndo nikawafanya baba. Jambo la tatu, usinipe mali yangu nikaitafuta kwa uchungu na gharama, mwingine akaja kufanya starehe juu ya mali hiyo. Una gari zako 3, 4, 5, una nyumba zako 2, 3, maskini unakufa. Mke wako anaolewa na bwana mwingine, anaishi ndani ya nyumba yako, tena analala juu ya kitanda chako, na anazaa na yule bwana mwingine watoto wengine. Halafu wale watoto wengine ndo wanapanda gari zako ambao si wa kwako, ndo wanaenda skuli. Lakini huyu watoto wako uliozaa nao wanapanda daladala, tena wakisema naomba nipelekwe shule, baba mpya anakuwa mkali, hem, nendeni, mafuta yamepanda siku hizi. Mali yangu usimpe mamlaka mwingine kutumia mali yangu. Aliomba vitu hivi, lakini mke. Sasa mal ilaji, tiba ni nini? Tushataja maradhi, dhiki zimetujaa, majanga yametujaa, matatizo yametujaa. Sisemi kwamba na wanaume hawana matatizo, pia kuna wanawake wengine wana msiba mkubwa. Sasa leo nikupeni mambo matano ambayo insha Allah tukisimama nayo mambo haya, insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa ushindi. Sayati asbabu nasr. Utacheka siku zote, utakuwa na furaha na umri wako utazidi, utakuwa na baraka ndani yake. Kwa lugha fupi, utapata pesa, kwa sababu alfurus, hizi pesa ndo zinazosababisha ulimwengu utembee. Mara nyingine zinaingiza furaha ndani. Mwenyezi Mungu atafungua milango hiyo kupitia ibada hizi hizi, kwa sababu amesema atakayefanya amali njema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye maisha mazuri. Ya Rabbi, tunakuomba kupitia Ijumaa basi utupe maisha mazuri kama ulivyosema. Na waja wema waliopita, Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, bila shaka yeye alimfahamu Mtume kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo alikuwa na vitendo vizuri vingi. Ni kweli alikuwa na maisha mazuri kuliko sisi leo. Anaitwa Malayina almuslimin, bilioneo wa Waislamu. Mpaka nyumba yake alikuwa ameandika walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Alafu anasema baiti jannati, nyumba yangu ndio pepo yangu. Wa man lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar. Asopata furaha nyumbani kwake hana sehemu ya kupata furaha. Lakini pia atakayetenda vitendo vibaya ataharibikiwa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayepuuza dhikri, atakayepuuza maamulat, amri za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, atapata maisha ya dhiki. Haya matatizo yote niliyoyapata, majanga yatamshika kwa lazima. Wama Allahu bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu hadhulumu waja wake. Ameweka wazi njia ya sawa iko wazi na njia ya upotofu iko wazi. Tutaje jambo la mwanzo ili kupata rehema zake Allah. Jambo la mwanzo, ndugu yangu Muislamu, ukitaka kutengeneza mambo yako, jambo hili lishike kwa umakini. At'imu jai'an, at'im jai'an. Jitahidi sana kuwa na tabia ya kumlisha mwenye njaa ambaye sio katika responsibility zako, hakuhusu, sio majukumu yako. Wallahi alazim, mpe chakula mwenye njaa. Hili jambo la kulisha ni jambo adhim, ni jambo kubwa. Mfalme Najashi aliyokuwepo Ethiopia, baada ya kusilimu, alivyokuwa Muislamu na alikuwa ni Mnasara, akasema natamani ningeenda kumwona Mtume Muhammad, na nikifika pale Madina na ufalme wangu, vile viatu vyake sio nivishike mkononi viatu vya Muhammad qabqab, zile raba zake mimi nitaweka kichwani au begani mwangu, mfalme wa nchi ya Ethiopia. Natamani nikafanye hivyo, nidondoke chini yake. Sema kinachonizuia mimi nina kazi ya kulisha nchi yangu. Yani huyu mfalme alikuwa analisha watu chakula. Kwa jambo hili lilivyokuwa zito na kubwa, mimi siendi. Basi alivyokufa ameweka alama katika Uislamu. Sala ya jeneza la kumswalia mtu ghaib lilianzia kwake. Ile kufa kwake, mtu anaelisha watu huyo, mtu anayekirimu watu. Tena mimi nakwambia usimpe mtu pesa, mpe chakula. Na mgeni akiingia nyumbani kwako akaondoka ameridhika, kwa lugha ya leo nasema umetisua. Wazee wa zamani miaka 35 iliyopita, haya maradhi ya ajabu ya leo hayakuwepo. Pressure, ukimwi, matatizo, njaa, hawakuwa na maisha hayo. Walikuwa wana ukarimu mkubwa. Chakula wao ilikuwa ni kawaida, yani mtu analima kwa ajili ya watu, na Mungu alikiwa mpaka leo hii, kwa sababu ukarimu hakuna. Baadhi ya mikoa kama kwetu huko kumekufa kabisa, kumekuwa kukavu. Kuna matunda yalikuwa hayakosekani, sasa hivi hayapo. Nikikwambia maneno utashangaa. Mimi nimetoka kwetu kijijini karibia sasa hivi ni mwaka wa 20. Kipindi nilichotoka hakuna sehemu yenye neema kama huko Lushoto huko. Lakini leo amini, maisha ya Lushoto kijijini ni expensive, ni ghali kuliko maisha ya Dar es Salaam. Hii umeona wapi hii? Ukarimu hakuna. Kule kulikuwa kunapatikana nyanya, matunda. Leo nyanya Dar es Salaam ni rahisi kuliko mikoa kama hii. Kumekufa, kila kitu kimekufa. Wazee kuramaa wameondoka, wanaolisha watu wameondoka. Anakufa Najashi, anakuja Jibril. Mnamjua Jibril Waislamu? Jibril mnamjua? Kwanza ameitwa Jibril kwa sababu ya nguvu, ndo akapewa jina hili la Jibril. Pili, ni malaika peke yake ambaye anaishi chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu kwa daraja yake peke yake katika malaika. Tatu, Mwenyezi Mungu kamjalia na uzuri wa maumbile na zile mbawa zake zimeshikamana na kijani kitupu. Nne, ni malaika ambaye kila malaika mbinguni anapenda kuwa karibu naye kwa utukufu wake. Ana mambo mengi siwezi kuyataja, nitakuja kueleza siku moja historia yake, utamshangaa Jibrili. Na ndio maana akija katika sura ya kibinadamu, ashatokea mara kadhaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija basi humchagua moja kati ya masahaba, Urwa, mwenye sura nzuri aliyokuwa handsome, kwa sababu sifa yake ni uzuri, na kumuona si kitu simple kwamba kumuona hata uwe malaika sio simple kumuona Jibril. Huyo Mtume kamuona mara mbili.
Unaona mchezo. Alimuona siku alipoambiwa iqra, akasema ana lastu biqar, na siku zingine alipoenda Isra wal Miraj akamuona pale nazratan ukhra huko inda sidratil muntaha, ndio alimuona pale katika shakili yake, akaona kumbe huyu bwana mzuri mzuri sana huyu. Sasa leo kiumbe mtukufu kama huyu mwenye maskani yake anakuja mbele ya Mtume, anapiga bawa lake. Baada ya kupiga bawa lake inatokea picha ya maiti ya mfalme Najashi. Yaani Jibril unakuja kwa ajili ya Najashi, si nabii si chochote, kasilimu tu kwa ajili yake unakuja, kwa sababu alikuwa kana yut'imu ta'am liit'amihi ta'am, analisha watu chakula, anakirimu watu. Mfalme Najashi tamkuta peponi. Mfalme Najashi tamkuta peponi, analisha watu chakula. Mnamjua Uwais bin Karn? Uwais Karn huyu ni sahaba, ukitaka muite sahaba, ukitaka muite tabiina. Huyu alimwandikia barua Mtume Muhammad akasema, ya Rasulullah, mimi nataka kuja kukuona. Kaanna Allaha aradha qulubi al-ibad fakhtara qalbu Muhammadun lirisalati fa in tuti'uhum tahtadu. Mwenyezi Mungu amemwaga roho za watu wote, akaanza kuchagua kwa ubaguzi wake na uweza wake, akauchagua moyo wa pekee, akasema huu ni moyo wa mtume wangu Muhammad. Fakhtara qulubi ashabi, kisha akapekua tena akahesabu nyoyo 124,000, asema hizi special za masahaba zake watakaoandamana nao. In tuti'uhum tahtadu, mkimtii hata sahaba mmoja, nyie kazi zenu ni peponi, hakuna sahaba wa motoni. Hawa wote wamepata tazkia, hawa wote wamepata bishara, wanatembea. Uwais kaliona hili, asema ya Rasulullah, mimi nimekuamini, naishi huku mbali, mimi nataka nije nikuone, niingie katika orodha ya masahaba wa Mtume, niwe miongoni mwa waliochaguliwa. Lakini nina mamangu ni mzee, kazi yangu kubwa kumlisha chakula, lakini fadhila za kuwa sahaba, naomba nije. Mtume akamwambia, kama unamlisha mama yako, hii daraja ya kuja kuwa uwe pamoja na masahaba iache. Fajahid ala ummik iltazim qadamaiha fa innal jannata thaman. Mimi nakuambia mlishe mamako, na ninaongeza. Mtume anawaambia masahaba, enyi sahaba zangu, mimi nitakuja kuondoka, mumtafute mtu mmoja anaitwa Uwais Karn. Huyu kazi yake kulisha chakula, anamlisha mamake chakula. Nyinyi masahaba nendeni mkamtake dua. Ndugu zangu, mnajua masahaba, lakini nyinyi lianna Allah wadaa alhaqu ala lisani Umar kana yantiqu biha. Mtume anasema Mwenyezi Mungu ameweka haki, ameweka usawa katika ulimi wa Umar, akiongea anasapotiwa na Qur'ani. Aya zaidi za 10 zimeshuka kwa utashi wake tu. Umar ana daraja la kimalaika. Umar anamfuata mtu anaitwa Uwais, mchunga mbuzi. President wa Waislamu Umar anaambia Uwais, nimekuja naomba uniombee dua, nataka niende peponi. Tabiina huyu hajamuona mtume huyu. Uwais anakuja Umar maeneo yake, anasema kuna mtu anaitwa Uwais. Watasema Amir al Uwais, hakuna mtu Uwais, labda kuna mchunga mbuzi mmoja anaitwa Uwais, yupo kule maskini. Anasema huyo huyo ndo namtaka. Alivyomuona president anamtafuta kidogo achanganikiwe, pressure, ambia usife, usife, mimi nataka dua zako. Uwais kashtuka, uniombee dua wewe ulotajwa ndani ya Qur'an, ni kuombee mimi dua? Ambia mtume katuagiza tukutake dua. Wewe unafanya wema kwa mama yako, unalisha chakula, tena unamlisha mama. Laqmun tadfa laqmatun, tonge moja tu linazima ghadhabu za Allah. Niombee Uwais, navua na kofia nishike sahaba wa mtume Umar huyu anayeogopwa na shetani. Utume ungeendelea angepewa huyu Umar huyu. Anamtafuta mtu anayelisha amuombe dua.
Na wanasema siku ya Kiyama Uwais atanyanyua kidole chake siku ya Kiyama. Angalia chakula, watu watakuwa wamekusanyika, ataambiwa Uwais wote hawa finnar. Kuna zumar, kundi linakwenda motoni, washifaie Uwais. Basi Uwais atafanya kidole chake hivi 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 hivi, wale wote ambao kidole chake kimewaenea wataingia peponi, wote wale wanakwenda paradise. Li ta'amihi ta'am. Watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu kamfanya Nabii Ibrahim kipenzi, ni kipenzi chake. Jibril anakuja kwa mara nyingine kwa Mtume, unajua kwa nini Ibrahim kafanywa kipenzi na Mwenyezi Mungu? Asema li it'amihi ta'am, yani Nabii Ibrahim cheo cha ukhalili kwa sababu analisha chakula watu wasomhusu. Jina lake zuri anaitwa Abu Dhifani, laqad kuniya Abu Dhifani, ameitwa baba wa wageni, na aliandika bango, anayepita njia hii asipite hivi hivi, chakula free of charge 3 days, siku tatu. Mtume ametuambia mkimwona mtu ni mgeni mpeni husni istiqbali, siku tatu haki yake. Leo hii Ibn Sabili wanakula mwetu humu, yani akija mgeni anaishia humu msikitini. Nyie mnategemea muwe na maisha mazuri, mtayatoa wapi? Masahaba kazi zao ni biashara. Walikwenda Ethiopia huko masahaba wakafungua bonge la hoteli kubwa. Walivyofungua pale, akapita Myahudi, akapita Mnasara, hoteli hoteli, akaingia akala chakula ghali. Wako kwenye biashara. Anasema shilingi ngapi? Ambia bwana umeshalipiwa. Vipi nakuambia wewe nenda. Kesho anapita, nipe tambi, nipe wali, nipe chapati. Bika mishtaraika shilingi ngapi? Ambia wewe kula tu, nenda. Siku ya tatu, hebu nipeni chakula. Shilingi ngapi nilipe? Ambia la, wewe nenda. Ambia hebu acheni maskhara bwana, mnafanya biashara mnacha. Ambia tunafanya biashara. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah fa inna Allaha raufun bil ibad. Wako watu wanaziuza nafsi zao kwa sababu ya kutafuta radhi za Mungu. Sisi bwana, siku tatu tunakuona wewe mgeni, japo umekuja kibiashara unaingiza pesa, lakini wewe kwetu ni mgeni, hatukuiona hii sura yako hata mara moja. Asema kwani nyinyi watu chama gani? Ambia sisi chama chetu la ilaha illallah, nahnu almuslimun, sisi ni Waislamu. Mtume wetu katuambia tukimwona mgeni tumkirimu siku tatu, Mungu atatupa na ziada. Sisi tunachotaka ni kupewa na Mungu, sio ku make it a lot of money. Money haziji hivi hivi, kuna mitaro mpaka ifunguliwe. Njia ya mwanzo lazima tukikirimu, siku ya nne utalipa. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad. Wanasilimu bure bure tu. Ukarimu. Ibrahimu siku moja alikosea, nabii wa Mungu, akasemwa, kamkirimu mtu chakula, akamwambia nimesahau, anamnyanyapaa. Wewe Muislamu si Muislamu? Ambia mimi si Muislamu wala si utambui Uislamu. Ambia yalla fakhruj bisura, nenda zako, nenda. Akaja Jibril asema nimetoka katika arsh ya Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam, inna Allaha yukri'uka salam. Amesema maneno mara mbili haya kwa Mtume sallama, na amesema kwa Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam wa yu'atibuka ala ma fa'alta dhalika 'abdun ya'budu ghayra Allahi mundhu 40 sanatan wallahu yarzuquhu wa la yansa. Mungu anakusalimu. Allahu huwa salamu ala Jibril salam, lakini anakulaumu, anasema we si mkarimu, si muungwana, huna utu Ibrahimu. Yule mtu ulomfukuza miaka 40 anaabudia jiwe, anaabudia ng'ombe, Mwenyezi Mungu anampa riziki na hamsahau hata siku moja. We siku moja tu leo, kwa sababu hasemi ashhadu an la ilaha, kwa sababu si Muislamu, unamfukuza. Basi kitendo ulichokifanya Mungu hayuko radhi nacho, na si hivyo, kuna itabu. Lawama sio za nchi, sio za shekhe, za Mwenyezi Mungu. Mungu kakulaumu, na Mungu akamwambia waman kafara. Siku moja Ibrahim asema rabbi jal hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati, Mungu huu mji usaidie watu wapate amani Maka, wapate na matunda.
Wape kheri. Afu asema man amana bil, Mungu ambie ushaharibu, ushaharibu, ushaharibu. Tendea viumbe wa Allah wema bila kujali dhehebu lao, bila kujali dini zao, bila kujali watakulipa nini. Mkarimu ndo yuko hivi, hafanyi mambo kwa tabakati. Haya, hiyo waman kafara umetoa wapi? Hiyo ulosema illa man amana bi, alomwamini Mungu, ina maana asomwamini Mungu asipewe matunda? Hapo unapotea. Mungu akamwambia waman kafara faumati'uhu qalila, hata alokufuru na kukufuru nitampa riziki yake. Na watu wanamkufuru Mwenyezi Mungu na anawaneemesha. Na khidma ni sifa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahudhu ala ta'ami al-miskin. Aya ukizihesabu ni tele. Rafiki yangu mpenzi nimekuja naye leo, atasema angalau dakika 5 kwa ruhusa zenu. Sheikh Said alinitumia makta leo ya Habru Umma Abdullah bin Salam, alinitumia klipu moja nzuri, hina qadimu fil Madina, kipindi mtume anaingia Madina watu walimsonga. Yuko mwana wa chuoni wa Kiyahudi anaitwa Abdullah bin Salam, ahbar habrun min ahbar Bani Israil. Akamwambia mwanae, taala ubina, twende Madina, hapo kuna mtume kaingia leo na mimi nina masali special, nataka na mimi nikamchallenge nimuone, akiwa ni rasuli kweli atajibu, akiwa ni mutakawil anatoka sifrul yadaini. Aliwasonga watu, akakutana wajhan biwajhi, face to face, uso wake na uso wa mtume. Alivyoona kipaji cha mtume cha uso akapata kiwewe, masali yake yote akapotea. Akamwambia mwanae tuondoke. Mtoto akasema ya abataya walimadha lam tasal, mbona humuulizi masali yako? Asema inna hadha laysa biwajhi alkadhab, huyu si mtu mwongo, ni mtu mkweli. Basi sikiliza kilima kutoka kwake Abdallah bin Salam ambaye alisilimu baadaye na mtume alisifu ni mwana wa chuoni, asema awwalu ma sami'tu min rasulillah, kilima cha mwanzo ambacho nilimsikia mtume wakati anaingia Madina, hutuba yake ya mwanzo. Unajua mtume alisema nini? Asema ayuha nas, angalia dhamiri hiyo, enyi watu, ayuha nas afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil-laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu nyinyi, toleaneni salamu, italeta ukhuwa, italeta mapenzi baina yenu, mpeane salamu. Lakini wa at'imu ta'ama, lishaneni chakula. Alafu jambo la tatu, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, kisha msali usiku watu wakiwa wamelala. Hizi zote ni njia za kufungua milango ya riziki. Sasa Kiarabu, ukiona ibara, ukiona sentensi imeorodhesha mambo, basi kuna first class, kuna second class, kuna third, kuna fourth na kuendelea. Kwa hiyo salamu ni jambo kubwa kuliko kulisha chakula, na kulisha chakula kulivyofadhilishwa ni jambo kubwa kuliko kusimama qiyamul layl. Tena mimi nakuongezea ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani sisi wachoyo, alkarim karibu min Allah wa karibu min rahmatillah, walbakhil baidun min Allah wa baidun min rahmatillah wa karibu min an-nar. Mtu mkarimu yupo karibu na Allah, ana maiyatullah, na pepo iko karibu naye na rehema za Mwenyezi Mungu. Na mtu mkavu bakhili yuko mbali na Mungu, yuko mbali na rehema na utajiri na kufanikiwa, na yupo karibu sana na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslim, akhwata ikhwata aliman, kila anayenisikia kuanzia leo ataghayyur, abadilike, alishe jirani zake. Mimi sikuambii jirani, mamako huu mwaka wa 10 hata shilingi hukumtumia mamako, dada yako hukumsevu chochote. Mara nyingine yala alasaf, familia yako, mke wako anajilisha mwenyewe, umeona wapi? Alafu kila siku rabbana atina fid dunya hasana, dhiddu bilaks, yani ukiomba kheri unaleta balaa. Huna muamala, Kuna ikramu almuslimin. Ikram ni hifadhat alubudiyya. Ikramu ndio hifadhi dini zote. Na Mtume alikuwa kana la yaruddu yadi sail, alikuwa ajwada nas, alikuwa Mtume ni mkarimu kuliko yoyote yule. At'imu jai'an, mlishe mwenye chakula. Nikiwa ndani ya hutuba ya Ijumaa, mimi nachukua namba moja jambo hili kuliendeleza, na nitaanza leo biidhnillah. Na ninavyokuambia leo, wala sisemi kujitapa, nikupe mfano. Wakati nakuja najua nakuja kuzungumza nini. Niliagiza kondoo wawili, nikasema leo inshallah siku ya Ijumaa ni wakirimu Waislamu waliokuja kusali Ijumaa, ni wakirimu mashehe wenzetu, walimu, ni wakirimu watoto, alafu niombe dua zangu ili Mungu anipe. Anfiqu tuta, toa upewe. Siri ya chakula, lisha chakula, jitahidi sana. Si unaona hata Ramadhani ukimfuturisha mtu angalau una kokwa ya tende, unalipwa saumu yake. Hebu fikiria, kwa sababu kafanya nini? Kafungua chakula. Alafu msione chakula ni jambo dogo. Hivi mnajua chakula kina uzito kuliko ibada ya sala? Chakula, idha hadarat istaam, kikiwa chakula tayari kileni kabla an tusalli al-maghrib, kabla an tusalli al-maghrib. Sala ya magharibi hiyo ishasimama na chakula kiko mbele, kwa sababu chakula ni jambo kubwa. Sala yekeni pembeni, anzeni mle chakula kwanza. Hapa unaona masala gani haya? Chakula. Na nafsi zetu zilipewa ibtilaya kwa chakula tu. Mlishe mtu chakula, mshibishe mtu, mridhishe mtu, tafungua maisha. Jambo la pili, simama qiyamul layl. Jambo la tatu, akha baina ikhwanik, unganisha nasab, unganisha koo. Ukiona watu wenye matatizo kawaunge, uwe mtatizi, uwe msuluhishi wa matatizo yasiyokuhusu. Yaani ukisikia jirani wanagombana, usiseme watajua wenyewe, funga milango, kagonge mzee wewe. Ukiona mambo yakiharibika mtaani, watu wanakukimbilia wewe, elewa wewe ni mtu mwema wewe. Mzee usikubali jirani anampiga mke wake, wewe umelala, kagonge mlango, majirani nini, hatuishi hivi jamanini, jamani hebu nipisheni jamani, kuna lakini subhanallah, leo watu wanapigana. Mimi nishamshuhudia mzee mtu mzima, watu wanagombana, naambia shekhe wanapiga mbele, shekhe waache, waache, usiwaamulie, waache. Mmoja akishawezwa watawekeana heshima, wasuluhishe hawa. Suluhisha ndugu zako, usiwe mushahini na yoyote. Ili jambo la tatu, mambo ni mengi. Jambo la mwisho, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad. Wallahi, kithirisha sana kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumswalia Mtume ni jambo muhimu, hasa siku kama hii ya Ijumaa ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Ya kwangu ni hayo, mtanisamehe kwa kuchukua wakati wenu. Unwani yetu tulishe chakula. Unwani yetu tusimame qiyamul laili. La pili, unwani yetu ya leo tuunge watu kizazi. Jambo la nne, tumsalie kwa wingi Mtume Muhammad. La mwisho, simama katika matatizo ya watu. Inna Allaha fi auni al-abdi, Mungu atakusaidia kama wewe unasaidia haja za wengine. Uwe na sifa inaitwa al-athar wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kibaya nile mimi, kizuri fulani. Kandamiza matatizo yako kwa sababu ya watu, haribikiwa mambo yako kwa sababu ya watu, bali ya kwako ndo yatatengenezeka. Usiogope kupoteza muda kwa sababu ya kushughulikia matatizo ya watu. Si kila wema unaofanya utaka ulipwe. Mzee bwana huyu ataka kuoa ana